Bwana, hili ni balaa zito sana na huenda pia likaweza kusababisha vita kubwa sana kuweza kutokea kabisa, kwa sababu inahusu maserebiti wakubwa au masuperstar wakubwa sana ambao kutokea hapa 255 na nje ya 255 wameendelea kuchukua nafasi kubwa sana. Nikizungumzia Tanzania na nje ya Tanzania, wamekuwa wakiangaliwa na idadi kubwa watu kutokana na kitu ambacho wanakifanya katika industry, wawili wakiwepo kwenye industry ya muziki na kufanya muziki bwana kuendelea kukua kwa kasi kutokana na ubunifu wao, lakini pia na talanta ambazo wako nazo, na hizo wamekuwa wakizitumia vizuri kwa kiasi kwamba wamezidi kuexcel kwa kasi na kuweza kufanya mafanikio makubwa sana kutoka kwenye muziki ambao tulikuwa tunauchukulia kwamba sio biashara kubwa, na hivi sasa nazungumzia muziki ambao ni biashara kubwa sana ambao of course inazidi kuwafanya wasanii wengi kuweza kufanikiwa kimaisha kutoka kwenye yale maisha duni ambayo walikuwa wanaishi mpaka kufika kwenye maisha ambayo ni makubwa sana na maisha ambayo wanaenjoy kweli kweli. So si wengine bali ni Zuchu na Diamond Platnumz, lakini pia na mzazi mwenza wa Diamond Platnumz ambaye huyu si mwingine bali ni Zari the Boss Lady ambaye of course waliweza kudate na Diamond Platnumz miaka ya nyuma kidogo, miaka 2015 pale ambako waliweza kuingia kwenye mahusiano ya kimapenzi na wakaja pia kuweza kugombana baada ya Diamond Platnumz kuweza kuachana na Zari the Boss Lady, lakini hawakuweza kuachana kinyonge. Vivyo hivyo waliweza kupata watoto wawili ambao si wengine bali ni Tiffah na Nillan, na of course wameonekana kuwa ni connection kubwa sana ya wao kuendelea kulink up kila siku na kuendelea kutengeneza bond na chemistry nzuri baina yao siku hadi siku, kwa sababu wanakuwa wanaheshimiana kama ni wazazi wenza. Na pia Zari the Boss Lady amekuwa akiweka wazi kwamba Diamond Platnumz ni baby daddy wake mara kadha wa kadha, lakini kama tunavyojua kwamba Diamond Platnumz right now bwana ameweza kuingia kwenye tuzo za MTV EA Awards ambazo hizi bwana siku ya leo zimeweza kuannounce na kuweza kuweka wazi kwamba kuweka wazi wale nominees naweza nikasema, na kuweka wazi ni siku gani ambayo tuzo hizi zitakuwa ni mwisho na watu wengi watapata kumjua kwamba ni nani ni mshindi wa hii tuzo na nani ni mshindi wa hii tuzo na nani hajaweza kufanikiwa kuweza kushinda tuzo hizi, ikiwa Novemba 10 ndio siku ya mwisho kabisa ya kuweza kuannounce nani ni mshindi wa tuzo hizo. So Diamond Platnumz ameweza kuingia kwenye kinyang'anyiro cha Best African Act ambacho hichi yupo na msanii kama Asake ambaye anatokea Nigeria ambaye amekuwa ni moto sana, lakini pia yupo na Ayra Starr ambaye anatokea Nigeria vivyo hivyo ambaye amekuwa ni moto sana, lakini pia DBN Gogo kutokea DBN Gogo, yes, yupo pale, lakini pia yupo Diamond Platnumz ambaye anatokea hapa Tanzania ambaye ni moja kati ya artist mkubwa sana, the icon ambaye anafanya vizuri sana. So make sure una vote kwa Diamond Platnumz. Lakini jambo ambalo lilikuwa ni gumzo kabisa na ambalo limechukua nafasi kubwa kwa hivi sasa ni kuhusiana na hichi ambacho kimeweza kutokea kumhusu Zuchu, Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady. Kumbuka kwamba hii ni familia kutokana na kwamba amekuwa karibu sana na Diamond Platnumz, lakini nje ya kuwa ni familia kuna vita ambayo inakuwa inaendelea chini kwa chini kuweza kuwahusu hawa watu, na ndio ambayo ameweza kuzua gumzo kweli kweli na kuweza kushangaza pia idadi kubwa watu kutokana na kwamba vitu ambavyo vimekuwa vikitokea ndivyo ambavyo vimeweza ku raise up attention kubwa sana. So hichi ambacho kimetokea kimekuwa ni gumzo kwa sababu kimesababisha ugomvi mkubwa kati ya Zuchu na hawa wawili, nikimzungumzia Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady. Kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24. So issue ambayo imeweza kutokea ni imekuwa ni gumzo kwelikweli, ni kwamba Zuchu bwana amekuwa akipata wivu mkali sana, hasa wivu wa kimapenzi, moja kati ya kitu ambacho kimekuwa kikimsumbua kwa kipindi cha muda mrefu sana na kuweza kusababisha pia ajikute mara kadha wa kadha anaingia kwenye ugomvi mzito na Diamond Platnumz, kwa sababu pindi ambapo anamuona Diamond Platnumz bwana anaongeza ukaribu zaidi kwa Zari the Boss Lady ambaye ni ex wake na especially ni mzazi mwenzie, kwamba kuna chochote kinaweza kika happen hapa katikati. Ni issue ambayo inakuwa inampa jealous kweli kweli na kuweza kumfanya pia aweze kujikuta bwana anapata wivu, na huu wivu wa kimapenzi ndio ambao umekuwa ukisababisha pia ugomvi huu kuweza kuonekana unaanza kutokea mara kadha kadha, kwa sababu Zuchu anakuwa na lies jealousy against Diamond Platnumz, lakini pia na Zari the Boss Lady. So pindi ambapo anakuwa anaona pamoja, ndio jambo anakuwa linakuwa kubwa. So leo kupitia mtandao wake wa Snapchat, Zuchu bwana ameweza kuanikiza na kuweza kuweka wazi kwa kuwa kwamba hawa watu wawili pindi ambapo wanakuwa wanakutana, mara nyingi huwa wanaenda kupasha makabichi, kwa sababu Diamond Platnumz tumeweza kuona hivi karibuni ana route kubwa sana kuweza kutoka Tanzania kwenda South Africa mara kadha wa kadha, na akifika tu South Africa basi lazima afike mjengoni kwa Zari the Boss Lady, na akifika pale ndipo ambapo mambo mengi yanakuwa yanaonekana.
Yanakuwa yanatokea na pindi ambapo alifika kwa mara kwanza, pia Zari the Boss Lady aliweza kukiri kwamba anapendezwa sana na baby daddy wake ambaye anamzungumzia Diamond Platnumz. So maneno kama haya pia yanakuwa anampajila sana Zuchu na kuweza kujikuta anafunguka vitu vikali kama hivi vya kuweza kudai kwamba huenda wanakuwa wanapasha makabichi hawa watu pindi ambapo wanakuwa wanakutana. So hii ni doubts ambayo anakuwa nayo Zuchu, na hii pia na create ile jealousy fulani hivi katikati yao na kuweza kufanya pia story nyingi sana ziendelee kuzagaa. So ugomvi umeweza kutokea ambao umekuwa ni gumzo kwelikweli na kufanya issue hii bwana kuendelea kuangaliwa katika namna ya kitofauti kwa kiasi kikubwa sana na kuweza kufanya bwana watu wengi pia kuweza kudoubts kwenye hii issue, kwa sababu wengi wanaamini kwamba Zari the Boss Lady kwa sababu yuko na quarrels na mpenzi wake ambaye anaitwa Shakib, japokuwa ameweza kurudi, basi huenda kuna kitu pia huweza kina happen hapa katikati, ndio maana Zuchu amezidi ku raise up doubts, na vinginevyo pia huenda labda anakuta conversation ambazo sizo, ambazo hizi pia zinakuwa zinampa hofu ya hali ya juu against mahusiano yake kuweza kuharibika kwa namna moja ama nyingine. Kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi unakatiwa sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24.